Jiheshimu sana, jiheshimu sana.
Hakuna mimi, nani amenituma?
Jiheshimu.
Nani amenituma? Nani amenituma?
Eh?
Unaenda kulipua watu alafu unakuja kuni we
Jiheshimu sana, usikuje kwangu hivyo.
Acha bwana, eh.
buenda.
Nani amenituma?
Mambo ya ndoa ya wengine acha kukuharibu.
Unaona?
Sasa venye umeharibu imekusaidia nini?
Wewe kwanza sasa nafaa kupiga simu weka ndani eh.
Imekusaidia nini? Piga, piga. Yangu call. Call them.
Unanigongea nini? Umeleta mahari kwetu.
Don't talk to me again.
Hizo ni mahari umeleta kwetu ndio unipige.
Don't talk to me again.
Simuongeleshe.
Okay, acha kuna vitu vingine nimaliza hapa. Alafu nikuje.
Bibi yako analia hapa, simuongeleshe.
Mimi nakaa nikisema napenda, mimi napenda mwizi.
Achana na yeye madam, achana na yeye madam.
Mimi napenda mwizi mimi.
Madam.
Please, tafadhali.
Wewe niache, niachilie.
Please.
Sasa
Please.
Niache.
ona, bro, acha, achana.
Please.
Ati niache, niache.
Please. Please.
Mimi siwezi enda na al-shabaab mahali, hebu niache.
Tafadhali, acha tuongee kwa nyumba. Acha tufike kwa nyumba tuongee.
Niache.
Achana tu naye, achana
Niache.
Acha tufike kwa nyumba.
bro, achana tu naye.
Mbwa wewe.
Nendeni mkitafute kwa nyumba. Yes. Tuko sawa hapa?
Sawa.
Tuko fiti kabisa.
Yeah.
Tuna roll eh? Tuna roll eh?
Yeah.
Wazi wazi. My people, my True K family. Mulisema nisiende kwa msitu, mimi nikawasikia. You know, mimi nawasikianga vizuri. Sasa leo tunawashikia huku hivi. Huku ni nyuma ya Kasarani Stadium eh. Tutacheki huku tuone eh? Huku naona kuna makouple wengi wengi wanapita tu wanapita tu. Sasa nikasema wacha nifike kwanza ni relax, ni ume vako hapa. Akitoka huku ni sawa. Unaweza kuonyesha hii area. Kuna wale niko sure wanajua. Unaona venye wanashikana huko pikipiki, ona. Ona, ona tu. Onako tu. Aha. Aha. Haya. So my people, make sure you subscribe, make sure you like, make sure you comment. Na wale wanafanya kazoezi pale. Yaani kama nikapunguze kitambi kidogo. Unajua kitambi imekuwa mingi. Eh? Naona ukiwa hapo kweli? Tujatumia kamera kubwa. Yes, so my people, utanyongea hapo tungoje. Tukishaona tu hivi mara that that. My people, my people eh. Aha. Naona kuna mambo. Taonyesha mambo. Naona kuna mambo. Kuna mambo, naona kuna mambo. Mambo ya tuwakotia hapo. Kama unaona wanakaa aje wewe? How do you see? Ai, wewe. Sikuwa nimeangalia vizuri, kumbe ni Muislamu. Eh? Na jamaa anaendesha hiyo gari.
Karao.
Eh, bwana. Sasa uzuri wa huku protection iko very strong. This area is highly protected. What? Hao wanaenda mission. Wanaenda mission. Ona ingine ndio hii. Gen Z. Wewe. So guys, tomorrow is on Tuesday, right?
Yeah.
Tomorrow being on Tuesday, sisi pia tunaenda maandamano. Ama mwafaa uendi maandamano eh? Mimi lazima nifike hapo. Wewe cheza chini, cheza chini usionekane. Unataka kukuja uonekane tena fomu ifutike. Iharibike. Yes. Yes. My people, hapa ni kujaribu, hapa ni kuwahi. Sasa nafika hapo hivyo najifanya venye mimi ni master. Jamaa bwana. Ehe. Ehe.
Pole pole. Tuone kama hali inaweza kuwa vipi.
Wakurugenzi, ni aje?
Yeah. Salama.
Salamu si ni ya bure tu.
Oh, sawa sawa.
Kusalimiana, si ndio?
Ujambo lakini.
Niko salama. Mrembo, si nisalimia hata wewe. Ni aje?
Hapo poa.
Mimi naitwa Jay.
Ehe.
Si mnadhani alau tu tuongee kidogo. Tupige tu story mbili tatu tu kidogo.
Tuongee aje. Tuko sawa, tuko sawa tunaweza.
Yani
Ehe.
hata mimi niko huku tu like napiga tu 1 2 3. Ningependa kuongelesha tu kiasi, yani tujuane kiasi.
Mimi ama unataka sisi wote?
Hata kama ni mostly wewe. Wewe mwanaume unajua
Niko sawa, niko sawa.
Si kidogo tu bro. Ona.
Tuko sawa.
Mbona ukatae kuniongelesha?
Arembo amesema tuko sawa. Tunaelekea mahali, tunaelekea mahali.
Oh, but hata mimi hata tunaweza ongea tukienda hivi, si lazima. Si lazima. Mimi naitwa Jay na nafanyanga, mimi ni YouTuber. Naelewa? Na ningependa tu kwa maybe tujuane kidogo tu like wewe unaitwa nani?
Tushajuana, ushasema jina lako.
Eh, bro, kwani ni vita?
Ushasema jina lako.
Ehe.
Sasa ulikuwa unataka ingine?
Lakini mrembo, si unaweza kasema wewe unaitwa nani? Kuja tu hapa hivi kidogo tuongee dakika moja, imagine. Only one minute. Eh? Sio lazima.
Wote ama tumekuambia tunaongea wote.
Ehe.
Ehe.
Okay.
Ushasema jina lako.
Mrembo, mrembo wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lex.
Wewe unaitwa Lex. Ah, na wewe unaitwa nani bro?
Mbona una record?
Ah, sasa nataka niwaambie ni kwa nini na record. Si nataka niwaambie tu, nawaelezea tu ni kwa nini.
Naitwa Abdi.
Abdi.
Yeah.
Okay. Mimi natakanga tu huwa naongea na couples.
Ehe.
Okay? Au couples ambao wako sawa, wale wako fiti, huwa na like nikipatana na couples kwa barabara huwa na wa award tu ka surprise kwa sababu tuko na mi nafanyia kwa nini, kuna kipindi inaitwa, kuna nini TV station inaitwa True K TV ambayo iko na kipindi inaitwa Loyalty Test.
Aha.
Hii Loyalty Test tunaenda kwa mtaa, tunatumwa tu.
Umesema?
Niko na nini TV station inaitwa True K TV.
Inaitwa?
Actually ni YouTube channel.
Wewe ndio director ama manager?
Me I'm part just of the journalist wenye wako pale ndani.
Who is the director?
Director.
Yeah.
Iko na madirector wakubwa.
Oh, okay.
Apart from mimi I'm just a part of the, si unajua journalist tunaenda kutafuta umbea tunaleta kwa nini?
Umbea, so unatafuta umbea kwetu?
Eh. Ah, uelewi. Ama umeelewa madam?
Eh, nimekuelewa lakini sasa hii ndo kazi.
Ehe. Yani sisi si ati ni huwezi shika, unaweza shika ama bro, unaweza shika mtu si demu yako hivyo.
Umejua je sisi ni couples?
Ah, ni wangu, ni wangu. Ni wangu, ya.
Si ni wako? So issue iko hapa ni hata sio kitu mbaya na si tunawalazimisha.
Yeah.
Actually I'm not forcing anything. If unaona ni vibaya, tunashika hiyo kamera mimi na wewe, tuna delete hiyo part yenye imerekodiwa. Na nyinyi mnaenda vizuri na mimi naenda po.
Kama unatafuta ni sawa. Yeah, ni sawa, nimekuelewa.
Unaona, si ni kweli sasa?
Acha tupatie wakati basi.
Eh. Abdi, si ndio?
Naam.
Na wewe unaitwa Lexi.
Lexi.
Lexi si ni jina ya mwanaume?
Ai.
Eh.
Ni dem.
Mwanamke.
Ni ya mwanamke? Okay, I have a friend mwanaume anaitwa Lexi.
Msichana mrembo kwanza.
So maybe tuseme basi.
Au anaitwa Weasley. Or Weasley. Weasley. Weasley, not Lexi.
Oh, huyo anaitwa Weasley.
Eh, uko na mistake.
Yeah.
Eh, bro wewe ni sawa basi.
Okay.
Sinaweza kuweka hii hapa tu. Please tukiendelea kuongea tu.
Haina shida.
Okay. Mimi naitwa Jay.
Yes.
Na kama venye nimewaambia sisi tumetumwa tu kwa ground kuangalia maybe tukipatana na a loyal couple, watu ambayo wanapendana ya ukweli, si uongo, unaona, tunawa award
Yes. Yeah.
just like ka 10,000 TV tunawapatia, mnajifurahisha kidogo, lakini nayo tunafanya tu kamchezo kidogo ka hiyo 10,000 kama mtaalao.
10,000.
Yes, yes.
10,000. Only 10,000.
10,000, we, hiyo ni pesa mzuri.
10,000.
Unasema only bro, acha bana, unasema only aje?
Hiyo ni pesa mzuri.
Only
10,000.
Ah, hiyo ni pesa mzuri.
kwani okay, wacha nikuulize swali.
Yeah.
Wewe mshahara yako kwa mwezi ni pesa ngapi? Siko ubaya.
What do you want?
Ai, kwani umekuja kutu.
Ah, sawa, wacha tuachane nayo. Si ni vile amesema aje?
Are you CID?
Eh?
Are you CID?
No.
Yeah. Why are you
Si nimekuuliza tu in a funny way, not like serious.
Okay, I understand, I understand, understand.
Okay.
Go on.
So, madam, still since naona umeshika simu yako, I just want to go direct to the point, eh? Nisiwaeke hapa, maybe tukosane, maybe tubishane, unaelewa?
Ni kweli.
Nataka uniambie wewe, tangia mwanzo hii relationship, are you loyal to him?
Of course, yes, I'm loyal.
Have you been loyal to him?
I have been.
Loyal to him kabisa, like that, hauna bwana mwingine ama boyfriend mwingine ama anyone else apart from him?
Mhm. Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Mm.
Okay bro.
Yeah.
Okay, niruhusu nikuulize hii swali.
Ah, ruhusa uko nayo.
The way you are dressing, you look like a Muslim, eh?
Yeah. Yes.
Na umesema unaitwa Abdi, si ndio?
Yes.
And my sister hapa amesema anaitwa Lexi. Unaona?
Yeah.
So like kuna kitu haiadd up hapo katikati.
Ni ukweli najua penye unaelekea, unaanza najua penye unaelekea.
Yes.
Hata before hujaniambia hata mimi nishajua.
But sio mbaya, sio mbaya.
Yeah, nishakuelewa.
Actually, understand my point, sio kitu mbaya.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Since si mimi naweza wa Muislamu, si Muislamu is all nini tu, si ni religion.
Yeah.
Unaona? But I find it hard kuwa ukuwa Muislamu kuoa Mkristo ama ukuwa Mkristo kuoa Muislamu.
Ni ukweli.
Wewe kwako ikoaje? Uko na demu Muislamu Mkristo?
Yeah, nataka nikujibu mimi huyu watu wanasema ua ukilipenda, ua ukilipenda hivi utalimwagilia maji.
Okay. Yes.
Maana yangu ni kwamba utalimwagilia maji ndio kila siku linakuwa ukiliona. Huyo kwa hivyo.
Huyu ni hua. Ua. Ni hua ama ni ua?
Ua.
Laura.
Wewe.
Ua.
Yaani maua.
Yeah.
Yaani flowers.
Yaani nimesema ua kwa sababu ni moja. Nisema maua atasema niko na wengi sana. Ndio maana yake.
Ah, kwa hivyo ni ua moja.
Yaani ua moja.
Aha.
Yeah.
The one and only.
The one and only.
Only one.
Mm.
So you've dated for how long hivi if haitakuwa mbaya kusema. Have you umemaliza kama miaka 3 4 pamoja?
Ah, bado tuko na 1.5 years.
Eh. 1.5 years, eh?
Mm.
Okay. In those 1.5 years, I would like to know something. Hebu tusonge hapa mbele kidogo tu. Ndio niwaulize tu maswali mbili tatu kwa sababu naona mmekubali. Hiyo ndio poa.
Yeah.
Okay. In these 1.5 years, what is that like what is making you still choose him peke yake? Eh? Unajua niliambiwa na mtu ukiona na mtu anajipanguza akikuangalia jua ni wewe uko mchafu. Niko mchafu?
Hapana.
Okay, sawa.
Mm.
What is that keeping you like unasema tu ni yeye na ni yeye na ni yeye na ni yeye peke yake. Tena kuweka hata hii hapa.
Okay. Oh, so it's
Kama nimeweka vibaya, weka vizuri. Okay.
seti ni rahisi, it's not rahisi, si rahisi.
Okay.
So ni love tu yenye hunishow nayo, like he provides,
It gives you the meaning of being loved, being a wife to someone, being a girlfriend to somebody.
of being loved. Eh. Eh.
Si ni kweli?
Mhm. Eh.
Bro, umesema ua. So wewe hauna maua.
Ah, sina, siwezi kulaghai, sina hiyo, sina.
Kweli?
Ni yeye peke yake niko naye.
You sure you are loyal?
Kwangu kwake nakwambia, yani hata niletewe hata nini hapa, yeye ndio kila kitu wangu.
Eh.
Ni kila kitu.
We?
Chune, yani moyo wangu ungekuwa kama ni kitabu, ningekupatia ama ningempatia kisome.
Eh.
Walai bilai. Ni yeye ndio niko naye.
Alhamdulillah. Peke yake.
That's why nimetumia mwanzo, nimetumia ua. Ningetumia mengi ningesema maua ama niko na wanawake wengi sana, lakini niko naye peke yake.
Uko naye peke yake.
Yeah.
Haya. Sasa mimi nataka tuende kwa challenge kama mtakubaliana.
Yeah.
Mkikubaliana kwamba
Mhm.
you give me your phone, you give me your phone, we just go through them, eh?
Mhm.
So umesema uko na ua au na maua, si ndio?
Ni ukweli.
Tukipata kuna maua hii 10,000 yangu siwapei, lakini tukipata ua ni moja, yani inamaanisha tukipata mna cheat, siwapei anything, lakini tukipata mcheat tunawapatia hiyo 10K and actually a day off, ile siku yenye utakuwa off kwa kazi yako ama wewe, nawapeleka kwa hoteli, hata kama ni saa hii mnakula kenye mnataka, anything yenye unataka.
Ah, really? Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Mhm.
Then after hapo I give you a free accommodation, tuna certain hotel, mnalala vizuri mpaka asubuhi, alafu asubuhi ndo mnaamka mnaenda zenu.
Mhm. Oh.
Okay, niko na swali ama si swali.
Yes.
Umesema tukupatie simu zetu ukuwe nazo.
Yes, yes.
Uangalie.
Messages pale WhatsApp, messages pale normal chat, everywhere that you can chat.
Ndio mwanzo nilikuuliza, are you a CID?
Kwa nini?
Huwezi kutoka huko.
Aha.
Ndio umenijua, umeniambia jina lako sasa hivi. Hatujafahamiana. Umeniambia nikupatie simu. Unaona hiyo ni mtihani mwenzangu.
Ni mtihani ndio mwenzangu, na ndio maana mtihani huu uko na majibu na uko na malipo.
Yeah. Yeah. Ni ukweli na usiniambie malipo, umeniambia 10,000. 10,000 is not something unaweza kuniambia ni pesa nyingi kwangu, la hasha.
Ah, hiyo ni si pesa mingi kwako bro.
That's why nimekwambia sawa. Ah, kwangu sio pesa nyingi. I earn fifth more than what you have there.
Walai.
Yeah. Okay, tufanye hivi kwa sababu na kwa ajili ya muda unaweza kuchukua simu ya mpenzi wangu yake peke yake, kwa sababu kila kitu
Oh. Eh. Yake peke yake.
Kwa nini yangu peke yangu?
Ah, haya, nikuulize mrembo, where are you okay with the challenge?
Mhm. Ah, si because I know I'm loyal. Si umesema it's all about loyalty.
So you're okay. Yeah, it's all about loyalty. Siangalii message ya mtu mwingine, ni yako na yake.
Eh, mi sina shida. Hata najua pattern yangu yeye.
Unaona?
Anajua pattern yako?
Yeah, anajua.
Ah, uongo. Hebu aweke tuone.
Anajua.
Hebu bro weka tuone.
Anajua pattern yangu.
Haina tunaifahamu, naifahamu.
Wewe.
Fahamu.
Okay, sasa shika.
Yeah, anajua pattern yangu.
Aya, nataka sasa mnipe tu na roho safi. Hata muelewane, hata naweza wapea nafasi dakika tu moja muongee, muone kama mtaelewana. Unaona? Ongelesha mzee kama si umesema uko loyal?
Boss. Boss.
Eh, mimi niko loyal.
Tumekupatia time sana nzuri. Na tu, yenye umeongea tumekupatia heshima na taadhima yote tumekupatia.
Yes. Yes.
Lakini unakoelekea si kwema.
Kwa nini? Wapi kwenyewe?
Umeanza kuvuka mipaka sana. Ukiniambia nikupatie
Ah, ah, si ni loyalty tu, si tuko loyal.
Hebu muongeleshe. Hebu ongeleshe tu bwana yako kidogo.
Ni loyalty tu.
Dakika moja
sawa.
Ni kutest tu.
niwape.
Really?
Eh. Sina anaangalia tu.
Ama tufanye hivi mwenzangu. Ni sawa, nimekuelewa naangalia, lakini achukue yake au chukue umpatie yako na mimi nikupaki na yangu.
Ah, mbona nimpe moja?
Ah, kwa sababu hao watu watuamini sana, watu waamini. Mimi simuamini haswa.
Basi we mpe yako, mimi nibaki na yangu basi.
Amna. Ndio mimi nikienda, yeye atakupeleka, mtaenda na yeye, tuenda na nyinyi yote, lakini ikifika mosque hapo mimi naenda kuswali na nyinyi mnaelekea, mimi mnaelekea kwa hoteli hapo ndawachukulia, mtakula lunch hapo.
Oh.
Mmekubaliana?
Eh.
Yeah.
Nasikia kwanza mshapangia ati tukitoka hapo kunaenda aje?
Ah, hatujapangi na pesa zako kwanza. Hatujapangi na mimi napanga na pesa zangu kwanza, sawa? Eh, yeah.
Oh, okay.
Ah.
Na naona, yeah, naona unaingilia ndoa yangu lakini sawa.
Oh, sio pesa zangu. Ah, sasa mimi sijaingililia bro.
Sasa tumeelewana hivi. Ah, nimeelewana hivi.
So, aha.
Yeah, simu yangu nampatia yeye, sikupatii wewe.
Aha. Okay.
Yeah, nampatia. Kwa sababu vitu zingine najua hata venye viko mimi ndo najua kwa sababu this is a personal issue. It's true we are really love each other, but it's personal issue. Yeah, vitu ya kazi viko hapa ndani na vingine ni security.
You really love each other.
Yeah.
Okay.
Okay.
Mimi sina neno maana unajua neno kama hakuna maneno huwezi pata neno.
Yeah. Ni ukweli.
Si ndio?
Maneno inatoka kwa neno.
Maneno yanatoka kwa neno sasa.
Yeah. Nashukuru sana venye unaongea. Wewe ni mkarimu mwenzangu. Wewe ni mkarimu sana.
Kweli eh? Ndio hapo kabisa.
Nimekutana na watu wengi lakini wewe ni tofauti nao.
Kweli eh?
Yeah, ni tofauti nao.
Ah.
Na vile nitaendelea kuomba kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala uendelee kuwa nayo moyo.
Kwa mu?
Kwa Mola au uendelee kwa Subhanahu wa Ta'ala.
Umesema hiyo ingine ya kwanza. Subhanahu wa Ta'ala. Wewe.
Huwezi elewa.
Sasa utanifunza hiyo lugha.
Ah, inshallah nikipata muda ndakufanyia hivi, lakini wakati mwingine niko na muda ndio sina, kwa sababu nikielekea hivi naelekea msikitini kuswali moja mbili, mke wangu akienda na driver waende wakule kiasi kiasi.
Okay. Ah, kweli?
Yeah. Yeah. Mimi nikiendelea kuswali kwanza.
Eh.
So unajua bibi yangu si Muislamu?
Eh.
Yeah, mimi naelekea kuswali.
Na nikuulize, haujapanga kusilimu?
Uliza kabla hujasahau. Ah, hiyo ni nini kwa hiyo muda ninaelekea, lakini saa hii kuna vitu navifanya ndio tukue sawa.
Tuko tu sawa, yeye akiwa hivi, mimi nikiwa hivi.
Hebu nisimame hapa ndio ama unaweza simama hapa niingie katikati yenu kidogo. Hapa tu hivyo
Okay, fine.
Yeah.
basi.
Sawa.
Ili ndio tushare mic pamoja, maana sina mic.
Oh, haina shida, haina shida, haina shida.
Oh.
Okay. Sasa my brother, umekubali yeye, wewe umesema hii ni yako
Yeah.
Hii ni yangu.
Yeah, hii ni yake.
na hii. Mbona nisishike bro?
Nakuamini.
Ah, utachukua. So umesema unataka uangalie message call ama umesemaje?
Okay.
Yeah.
So okay. Acha nianze basi.
Ama unataka kutukuangalia zote?
Naangalia zote tu.
Mimi nafahamu kwamba njia mbili zilimshinda fisi. Wewe utaangaliaje sasa hivi? Utaangaliaje?
Babe, ni kama ulichange pattern.
Ufanya aje?
Hebu tuweke,
Alichange?
That's why nimekupatia ukae naye.
niweke. Niweke tu, ni kama ulichange.
Hebu we weka tu ndio niangalie teketeke ni waruhusu mwende.
Ni saa kwa ajili ya muda, yeah, kwa ajili ya muda ndaeka.
Hata wewe weka yako, hujaweka yako. Ukiangalia hivi mrembo, tuanze na simu ya nani? Iko sawa?
Unaweza anza na yenye unataka, mimi niko tu sawa.
Nisaidie hii. Okay. Okay. Haya, leta yako bro. So nianze na yako ama yako?
Tunaweza anza na ya huyu.
Anza na yake kwanza, na yake kwanza.
Nianze na yake.
Yake, anza na yake. Yangu iko sawa, yangu iko sawa, naweza kupatia tu uende ulale nayo.
Kweli?
Mwenye atapiga simu ni mamangu na yeye.
Ah.
Watu ambao nawapenda sana.
Ai, babe.
Ya, ni ukweli, ni ukweli.
Kweli?
Ah.
Ndugu yangu hapa anaonekana poa ama tutafute mahali pengine kidogo? Oh. Kwa jua iko sawa? Mahali kuna jua? Hey. Okay. Kuna mtu, kuna mam, kuna Dan MP. Ni MP ama ni M na P? Ama ni MP wa mahali? Sijajua.
Usijali.
Ehe. Kuna Nancy.
Ehe. Kuna Nancy, Nancy unamjua?
Nancy.
Do you know Nancy?
Ah, ah, simjui.
Au mjui? Nancy amesema I am here. How are you? How are you? Aha. Ah, kuna Almighty Allah, I lift my daddy to you in prayers. His body is weak and his spirit is weary. Yet I know your power and strength will sustain him. Oh, huyo ndo akareply akasema quick cover ne? No, ulisema ama ni huyo ndo alisema quick?
Yeah.
Oh. So ni ulikuwa na hii ni status ulikuwa umeweka?
Yeah, nilikuwa nimeweka kwa ajili ya dadangu venye babangu alikuwa hali yake haikuwa sawa.
Oh, pole pole pole.
Shukran.
Ukamsalimia, hello darling, I really miss you.
What? Babe.
Me, I really miss you. Akamwambia I'm here, how are you? Hakujibu.
Nancy ni nani, babe?
That's my friend.
Friend. Hello darling.
Hello darling.
I really miss you. Na hizi ni zako.
Usione Yani zangu, that's why simu ni ya kwangu. That's why usione ni rafiki yani mwenye tunaweza kutana na yeye kimapenzi, usinielewe vibaya. La hasha. Wewe ni kama rafiki yangu, tulikuwa tunafanya naye kazi, lakini bahati mbaya akapata kazi mahali pengine. Na mimi nafanya mahali pengine pia.
Okay.
Yeah. Sasa
Unaona hadi ni kama ni yeye ana force issues, juu hajareplyiwa bado. Nancy ni nani?
Alireply, I am here, how are you?
Yeah. Kwa sababu
Huyu ndo hajai reply. Huyu ndo hajai reply.
Sababu I am kondani, ni kondani ni yo.
Na ni ya leo. Aki babe.
Yeah.
Lakini leo ndo alitext back eh. Haya, kuna Nelly. Nelly. Nelly unamjua? Do you know Nelly? Nelly, si Neri, Nelly.
Mimi sijui nini.
Huyu hapa. Ai. Huyu. Do you know her?
Mimi simjui huyu.
Nelly, Nelly ni nani bro?
Hiyo ni shemeji.
Nelly za your shemeji eh? Kweli?
Babe, si mimi najua mashemeji zako.
Kwani nilipotea barabara hello? Nilikuwa town nikapata phone kwa call ya ofisi nikaamua kurudi. Nilikuwa na some documents zote zilikuwa ni submit my clients. Ndio maana sikumake kufika. Okay. How are you? Ati, how are you? Fine, I really miss this. Miss what?
Una miss shemeji yako?
Ah, amesema tu amemiss.
Babe.
I think amesema I really miss this. Kama what? Kamwambia job. Sijui ni nini hiyo mlikuwa mnafanyana naye. Alafu ka delete messages.
Akadelete. Eh.
Nifanye maneno, unajua nakuanga na anti delete. Niekelee hapa tuone ni nini Kweli?
Weka, weka zote weka. Sio kitu mbaya, sio kitu mbaya.
Okay. Ni mlikuwa mnaongelelea nini?
Yaani nilikuwa nataka tu and submit my document
Ukadelete.
Aha.
to my client.
Okay.
Concerning the job I was looking for.
Okay.
Yeah.
Okay, so uko poa wewe.
Yeah, I'm okay.
Uko sure ucheat kabisa.
Hiyo sijaifikiria. Na siko tena, sitaifikiria tena.
Okay.
Yeah.
Mbona uko kwa group ya Al-Shabaab?
Ati Al-Shabaab.
Ama hii ni
Jesus.
Okay, boss.
Al-Shabaab movement.
Acha.
Eh?
Hiyo ni kukomesha Al-Shabaab.
Okay.
Inamaanisha hivyo. Al-Shabaab movement, kukomesha Al-Shabaab. Unaona? Kama I hope uliangalia kuna mwaka Al-Shabaab walishambulia Westgate.
Ngoja.
Nikitafakari vyema ilikuwa mwaka wa 2014. Yeah. So ndio tumesahau kuna vijana kama tumekuja kama 10. Tunaelekea Garissa kwa hiyo mpango. Tupambane na hiyo kundi ndio tuikomeshe kabisa Kenya.
Kwani umekuwa askari?
Uikomesha kama nani? Kama askari, kama
Eh, ama DCI.
Hii ni tofauti ni askari. That's why umesema Al-Shabaab movement. Unaona?
Ngoja. Sikiza, hapa ni kwa hiyo group vile wana chat. Kuna Abdurahim, kuna Abdurahim, kuna Mohamed, kuna hata kuna mwingine ndo Jaluo Jinga, kuna Odhis, Odhiastili. Okay, hawa ni hizo ni watu wenye wako hapo ndani. Okay, hebu kidogo nione.
Ehe. Ati habari za asubuhi ndugu zangu, naomba mjitayarishe na kila mtu atakuwa anapatiwa nafasi yake kivyake. Bro, kidogo tu, nafasi yake kivyake.
Tunaweza kuongea naye kiasi?
Kama umetumwa.
Boss, tunaweza kuongea naye kiasi, bibi yangu akaa hapo ndio, kwa sababu mimi tunaamini we are men.
Hapana.
Okay.
As you
Okay, unataka tuongee mimi kitu naye.
When men talk, women should keep quiet.
Okay.
Yeah, that's what I want from you.
So you want me to have a talk naye kidogo?
Yeah, yani hata ukiangalia hizo message, ukiangalia hizo jumbe zangu zote wenye kuwa tuna chat nao.
But sasa unajua ako hapa na niko sure lazima tu anataka kujua.
Mbona muongee kando, eh.
Okay, what do you know anything to do with Al-Shabaab?
Al-Shabaab.
Hebu ngoja ni search kitu hapa kidogo tu. Al-Shabaab. Al-Shabaab. Okay. Okay. Kuna jamaa anaitwa Hamisi wanachata hapa. Okay. Okay. Message imetoka hapa kwa group. Acha nikuonyeshe kwa group ndio hii. Namwambia kaka Abdi, naomba tuongee na wewe maana kesho kutwa utakuwa katika mishoni. Tafadhali. So mimi nimerudi hapa nyuma ndio hii. Ngoja. Ijumaa mosi ndio utaondoka kuelekea Garissa. Ngoja.
Acha.
Utaondoka kuelekea Garissa ili ukutane na mandugu.
Ah, boss. Boss, penye unaelekea.
Na mandugu wako watatu ambao
Tutulie.
Sawa, umeona, si umeona, simu ni yangu, umeona?
wote mtaenda, ngoja, ambao wote tutawatuma Lamu kwenda kulipua.
Ah, boss, boss,
Bro, tulia
Guy, Jesus,
boss,
kidogo.
ati kulipua.
please, boss.
Tulia bwana.
Tutulie.
Bro,
If you can't respect me, if you can't respect me, just have some fear, please.
No.
Okay, do you know me?
Wewe unafanyanga kazi gani? Unafanyanga kazi gani?
Shut up. Shut up.
Mimi nakuuliza unafanyanga kazi gani?
I'm talking Men. When men are talking, ladies should be keep quiet.
Ah, usiniambie ujinga. Hiyo ni kazi gani unaendanga kufanya?
Okay.
Kulipua watu, shwari.
Ladies should keep quiet, bro. But mbona mbona mwandike hapa kwenda kulipa?
Mbona ni keep quiet kwa ujinga kama hii?
Eh? We are sending you to Lamu. Aya, huyu akamwambia thank you master and we will make sure we'll do that.
Tulia hapo.
Asubuhi na mapema nitaamuka kufika huko. Huyu nani, the other person akamwambia come to my house, I have some amount for you. Huyu akamwambia mkubwa, najua sifai kuuliza lakini tafadhali niambie ni kama pesa ngapi? Huyu akamwambia of course you have your 800,000 here. After mission you will get your 200 remaining.
Okay, let me explain.
And
Let me explain on that message, please, sir. Let me explain. Please.
Sema tu.
Najua nimekukosea.
Unakosea nini? Unafanyanga kazi na Al-Shabaab?
Ngoja kwanza. Najua nimekukosea.
Anafanya ama yeye ni one of them. Bro, unajua bora umeanza kunishtua.
Ah, ngoja kwanza.
Hebu sema ukweli.
Usishtuke. Usishtuke kwa sababu sijaongea chochote.
Guy, Jesus.
Tafadhali. Ni sawa.
Hebu sema ukweli.
Nisamee kwa hilo.
Hebu niangalia kwa macho ukiongea naona kama and then unajua mimi ni askari.
Yenye naongea ni ukweli. Hata kabla uniambiwe ni askari, nilikujua maneno yako kwanza. Kwa sababu watu kama nyinyi tunatili nao, tunajua how to handle you. Yeah.
So what is this I'm seeing here?
Hizi kazi ulianza lini shwari?
What is this I'm seeing?
Ngoja anda ndaka ni kuexplain alafu nikuje penye hapo.
Ongea.
Nikifika kwa nyumba, nilikuwa nafanya hizi kazi za kwa nyumba napata kwa mwezi napata 10,000 ama 20,000. Na bibi yangu ana mahitaji mengi tena mengi. Ni kama umeingia kwa mapenzi, unajua yenye namaanisha. Kila siku hii kichwa chake kinaenda kwa wiki, kwa mwezi mara tatu. Natumia 1000 per each kwa hiyo miezi tatu, kwa wiki tatu, that's 3,000 kwa mwezi. Viatu anataka afae, anajilinganisha na wazungu.
Sasa unanianika hapa.
Na sema hivi, wewe ndio ulifanya niko hapo penye niko hapo.
Mimi ndo nilikutuma Al-Shabaab mimi.
Unakosa nini kwa nyumba? Niambie chenye unakosa basi. Unakosa nini? Unakosa nini? Nakulisha. Na unapata malezi bora ya kila mwanamke anastahili apate. Nakupa mimi. Nimekufanyia kila kitu.
Bro, nakuuliza swali. Okay, ni vizuri venye unaongea. Okay. Hii ni kitu ambayo ulijoin ama ni kitu umekuwa na ndani? Hebu tuambie ukweli. Juu ujue Usipo nini vizuri, si unaona hapa mahali tuko?
Kwa nini ulinitoa ushago hivyo haraka?
Mi ni one phone call. Tunaona wenzangu wanafika hapa mbio mbio.
Ni ukweli, acha nikwambie. Kazi yangu ilikuwa, job ilikuwa imeisha. Unfortunately, nimekaa kwa nyumba miezi kama 5 without job. Unajua sisi wanaume uko huku mjini kama una job yoyote ni changamoto nyingi ili hali umeoa.
Na mbona hujamwambia? Wewe ulikuwa unajua?
Mimi sikuwa najua hii. Kwanza unajua tumetoka ushago hata tujamaliza 2 months huko Ruiru.
Ama hamjakaa sana.
Hatujamaliza 2 months.
Ni sawa yenye anasema, ni kweli.
Na alinitoa mbio. Yaani tulitoka tu na mara.
So mlikuwa mnakaa home, mlikuwa mnakaa Kitale.
Eh, si tulikuwa Kitale sisi.
Alisilimu lini ama alikuwa tu Muislamu?
Amekuja akakuwa hivi anaanza kusema ati yeye ame change dini. Baba yake amempressure. Anataka akuwe Muislamu. Sasa na mimi juu ati nampenda nikaona haina shida.
Boss, boss, utanisikiliza mimi, utasikiliza bibi yangu?
Okay, wacha nikusikize basi.
Yeah.
Wacha nikusikize. Umesema main talk.
Venye, yeah. Tukaenda nilikuwa kwa nimekaa huku mjini miezi 5 kama sikuwa na job yoyote. Ili hali bibi yangu anahitaji, kuna mahitaji mengi anahitaji. Na kama wewe ni mwanaume lazima uamke. Hata kwa Biblia imesema kama hujafanya kazi usile. Na pia kwa Qurani imesema asiyefanya kazi asile.
Kweli.
Sasa kazi ya Al-Shabaab shwari.
Ngoja kwanza, tukaenda tukafungua nyumba, tukaenda nyumbani. Tukaenda nyumbani Kitale. Lakini unfortunately, yeah, tukaenda nyumbani.
Oh, mlikuwa mnaishi huko alafu mkafungiwa nyumba. Aha.
Yeah.
Aha.
So unfortunately nikapata simu. Hata we nikuulize, hauna job yoyote, umeenda nyumbani, upate simu. Uambie rafiki yako anakupigia simu. Nikapigiwa simu kwanza, assalamu alaikum mwenzangu, nikamwambia wa alaikum salam. Hamizi. Niambie, oh, pole kwa kufanyia hivi. Kazi imepatikana. Nikamuuliza wapi? Kariza. Kwa hata sikujiuliza mengi ni oh iko fenda toa wapi? Kaniambia wewe kuja Nairobi. Nikamwambia bibi yangu, job imepatikana, tunaelekea Nairobi kesho asubuhi. Tukaenda. So kukuja nikapatana na huyu Hamisi nyuma msoma jina. Nikaongea na yeye, kaongea na yeye. Nikasema ni sawa. Unfortunately hiyo job inalipa 800,000. Hata mtu akupatia 800,000 utakataa?
So lakini utaenda kulipua juu ya 800,000.
It the
Hmm?
Kwa ajili ya, ngoja bibi yangu, kwa ajili yake nafanya haya yote.
Mjinga sana, usijaribu kujitetea na mimi wewe.
Kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Unaona?
Unasema ulienda ulijoin kwa sababu yake?
Yeah, kwa yake.
Mimi ndo nilikutuma Al-Shabaab kwa uwe watu.
Wewe, wewe.
Uende ukalipue watu.
Huku nituma kwa Al-Shabaab. Umeniambia wewe ni kwanza alikuwa kila asubuhi wanaume wenzako wameamka, wameenda kutafuta na uko hapo unalala. Hata kama ni wewe.
Lakini sasa okay, unasema ni pressure ya huyu ilifanya
Yeah, hiyo impression ndio Yeah.
Uingie Al-Shabaab.
But bro, unajua hii ni kitu dangerous. Unajua hata sahi unafaa kuwa suspect.
Kwani hakuna kazi zingine za kufanya?
That's why hata ni sawa hiyo pesa, that's why nilisema hata nikienda kwanza niliandika willing. Nikifa venye naelekea huko. Kwa sababu ni kwenda kurudi ndio shida. Kurudi utaenda, kurudi utaenda.
So vile uliingia vile, okay, ulipigiwa hiyo simu, vile ulijoin alafu
Nikasign contract. So nilikuwa nataka, that's why venye nilikuwa umetukuta tukitembea hivi. Kwa nataka nipitie mosque ni swali moja mbili tatu kwa sababu sijaswali.
Unaenda kuswali mosque na unaenda kulipua watu.
Watu kama umepewa pesa bro, umepewa pesa. Hata wewe umepewa pesa. Utakataa pesa? Nikuuliza tu swali, nataka ukue realistic kwa kwangu. Umepewa pesa 800,000. That's why hapo mwanzo ukaniambia uko 10,000. Uliona reaction yangu venye hiyo 10,000 venye uniambia? Sikuwa na kitu kwangu kwa sababu natili na pesa.
Juu umezoea kuua watu.
Natili na pesa kwa ajili ya bibi yangu tuishi maisha mazuri.
Acha kujitetea na mimi wewe.
Haswa mimi mambo mengine, oh, najua ni vibaya, ni vibaya.
Mimi nakaa na Al-Shabaab kwa nyumba na sijui. Si utakuja kunilipua hadi mimi?
Lakini si unakula? Ah, nikuulize unakula ama ukuli?
Mimi nakula pesa zenye unaua nazo watu.
Unakula ama ukuli?
Si ungeingia basi hadi Illuminati, ulete hizo pesa tuendelee kukula.
Ni swali nzuri umeniambia Illuminati. Nilienda hapo penye aliniambia ni nini. Lakini kwa Illuminati, kwa Illuminati wakaniambia natoa mtu mwenye nampenda.
Ndio ukuje si uende basi utatoa hadi babako sacrifice.
Nikaanza kuwa na mawazo mengi. Mawazo hata nikakuja nyumbani sikulala wala sikuweka kitu kinywani mwangu. Sikukula. Huku nilikuwa nalia.
So huyu ndo amefanya ufanye hivyo vyote.
Ni ukweli.
Sasa ukishikwa utasema ni huyu.
Mbona anajitetea na mimi? Ni mimi.
Venye nampenda mwenzangu, siwezi kufanya hivyo. Nitaenda ndani nikisema ilikuwa willing ya kwangu. Lakini nikijua pesa zimeenda kwake. Venye nakwambia ni ukweli.
Sa hiyo pesa hiyo 800,000 ukipewa unapeanga yeye.
Nampatia, yani namsave kwa ajili ya mtoto.
No.
Ya juu hata hiyo pesa ni, lakini kila kitu akitaka nampatia.
Unajua mimi aliniambia anafanyanga kazi za marketing. Sasa hizo maspray unakujanga nazo kwa nyumba na umeiba pia hizo ama venye umelipua unakuja nazo?
Tafadhali jaribu kunielewa.
Ah, usinilete ujinga wewe.
Nafanya haya yote kwa ajili yako.
Hakuna kitu kama mimi sijakutuma uende ukalipue watu ukaniletee pesa.
Najua siui kwa ubaya, lakini nafanya haya yote ili uridhike.
Mimi siwezi kaa na muuaji kwa nyumba.
Kumbuka venye maisha yetu tumetoka.
Heri nirudi kwetu Kitale. Kwetu sijafukuzwa.
Naelewa, lakini nyumbani tena kuna changamoto hapa na pale.
Ai, hata kama ni pesa mimi sitaki hizi zako za kuua watu.
Hii pesa imefanya nimebaia babako gari kwa ajili, lakini hajakwambia.
We. Kwani babangu anajua we ni mwalisha baba?
Hajui chochote.
Halafu
Lakini nimefanya haya yote ili mapenzi yangu na ya kwenu yadumu milele. Tafadhali usiniache.
huyu anani unaweza kaa na al-shabaab kwa nyumba? Si atakuja kuwalipua.
Okay bro. Ulijoin hii kitu lini?
Eh, wewe kuna ujinga.
Sema tu kweli. Ulijoin lini? Juu nakuona hata kama uko hapo au uko si ati okay. Unajua saa hizi venye una si kunakuwa na siri.
Ni sawa, unaona hiyo pesa. Yeah.
Kunakuwa na siri.
Yeah.
Na hiyo siri yao unafikiria watakuacha ukijua uko na siri yako? Si unajua tu watakuua.
Ni ngumu, ni ngumu, yeah.
Hmm?
That's why umeona na kuna mahali tunaelekea kufanya familizi ambayo tunaenda ni ya, nimepewa contract ya 800,000. Hiyo si mara ya kwanza kupewa pesa.
Alafu ukirudi ongezewe 200.
Hiyo si mara ya kwanza. Hiyo ni za kwenda nikirudi pia.
So ni kitu unafanyanga.
Yeah, unfortunately nitasema ndio. Na ni ukweli.
So bro, nikuulize.
Yeah, uliza.
Ah, okay, hawa watu sisi unajua wewe uko na siri yao. Unafikiria wanaweza kubali ukae na wao, ukae nini? Ukae huku nje? Hmm?
Watakubali.
Hizi mavitu umejifunga hapa ndo unajifanya ati we unaendanga kuomba.
Please.
Hizi ni nini unajifunga hapa?
Usishike hii tafadhali. Na kuheshimu sana.
We usinilete ujinga.
Na nifanyie kila kitu, lakini nakuheshimu sana.
Kwani yako? Hmm?
Unasikia? Usishike hii.
Hizi ni manini hizi unajifanyia? Unajifanya mtu wa kanisa na unaenda kulipua watu.
Unataka pesa ama hutaki pesa?
We usinilete. Mimi sitaki hizi pesa za kwenda kulipua watu. Si heri nitafute wa babas.
Umesikia kuna watu wamekufa mahali? Umesikia? Umesikia watakitangaza kuna watu wamekufa? Nani nimeua?
Huko ni wapi ulikuwa unaenda?
Nani nimeua?
Huko ni wapi ulikuwa unaenda kulipua?
Kama mtu sawa, mtu akitoa message kama hajajua.
Huko ni wapi ulikuwa unaenda kulipua wewe?
Kama mtu akitoa message kama hajajua.
Hizi mavitu kwanza utoe ukae hivyo. Wacha ujinga hadi hizi mavitu umevaa hapa.
Ona. Penye tunafika, ona.
We, usinilete.
Utaanza kulia saa hii.
Ah, usimpige bro. Usimpige.
Utaanza kulia, saa hii utaanza
Usinilete
Fanya aje?
kulia.
ujinga.
Shika tu simu yako.
Utaanza kulia.
Hizo ni manini hizo unafanya hapo?
Utaanza kulia.
We,
Utaanza kulia saa hii. Ona hii.
Ah, bro usimpige.
utanipiga wewe.
No boss.
Mimi utanipiga,
Achana naye, achana
No boss. Ona boss.
unasikia?
ah, we
We,
Boss ona.
we
utanipiga mimi.
Boss ona.
shika simu yako, shika simu yako we, we enda bana, mimi sitaki makelele.
Boss ona. Eh?
We,
Ona boss.
Sitaki sumbua na wewe tafadhali.
Kama umetuma kwangu tafadhali, jiheshimu sana. Jiheshimu sana.
Hakuna mimi, nani amenituma?
Jiheshimu.
Nani amenituma? Nani amenituma?
Eh?
unaenda kulipua watu alafu unakuja kuni we,
Jiheshimu sana. Usikuje kwangu hivyo.
Acha bwana, eh.
buenda.
Nani amenituma?
Mambo ya ndoa ya wengine acha kukuharibu.
Na.
Sasa venye umeharibu imekusaidia nini?
Wewe kwanza sasa nafaa kupiga simu weka ndani eh.
Imekusaidia nini? Piga, piga. Yangu call. Call them.
Unanigongea nini? Umeleta mahari kwetu.
Don't talk to me again.
Hizo ni mahari umeleta kwetu ndio unipige.
Don't talk to me again.
We.
Badala uongee na bibi yako mwelewane hapa, unasema ati ulijoin nini ndio yake juu yake, alafu unaanza kukasirika. So nakasirikia nini basi?
Boss.
So okay, una jam juu ya nini?
Sasa venye umefanya yote, umepata nini ndani?
Mimi hakuna kitu nimefanya.
Sawa, umepata nini ndani?
Nimefanya nini? Eh?
Vitu zingine usiingilie ndani. Huyu ni bibi yangu. I know how can I handle her.
Mimi si bibi yako. Usirudi kuniita bibi yako. Mimi si bibi yako. I'm not your wife.
Hello? Ni sawa, ni sawa.
Nisaidie mic yangu tafadhali. Nisaidie.
Ni sawa, okay. Ni sawa, kuna vitu vingine kwa nafanya lakini wacha kesho, wacha tuonane kesho inshallah. Kuna vitu nataka tufanye pamoja. Hapo penye tulikuwa tumesema tutaongea. Ni sawa.
Bibi yako analia hapa bro. Simuongeleshe.
Okay, wacha kuna vitu vingine tumaliza hapa. Alafu nikuje.
Bibi yako analia hapa, simuongeleshe.
Sawa.
Mimi nakaa nikisema napenda, mimi napenda mwizi.
Achana na madam, achana na madam.
Mimi napenda mwizi mimi.
Madam.
Please tafadhali.
Wewe, niache.
Please.
Niachilie.
Sasa
Please.
Niache.
ona bro, acha, achana.
Ati niache, niache.
Please.
Please fanya aje.
Mimi siwezi enda na al-shabaab mahali. Hebu niache.
Tafadhali, acha tuongee kwa nyumba. Acha tufike kwa nyumba tuongee.
Niache.
Achana tunaye, achana
Niache.
Acha tufike kwa nyumba.
bro, achana tunaye.
Mbwa wewe.
Endeni mkitaka kwa nyumba mkaongeleze. Unaona analia?
Acha tufike kwa nyumba tuongee.
Si unaona analia?
Mimi nikae na al-shabaab kwa nyumba unafikiria babangu atafikiria aje?
Ni story ndefu, tutaelewana, tutasikilizana.
Hmm?
Achana na Lea bana.
Tafadhali, acha tuende.
Achana naye, achana naye tu.
Siendi na wewe, hakuna mahali naenda.
Uendi na yeye?
Enda ukalipue huko watu wenye unataka kulipua.
Sasa unasikia bro? Unajua hapa hapo utashikwa wewe. Mbona unaenda kujoin vikosi zenye hazikusaidia, haziwezi saidia? Kuna bibi yako analia. Sure. Hata tujaangalia simu yake, lakini wewe ushaharibu kila kitu.
Al-Shabaab of all the things, surely. Guys, Jesus. Mimi hata kama napenda pesa, mimi sije kutuma ukalipue watu. Unaweza enda ulipue watu, watu unajitetea na jina ya pesa. Mimi nimekutuma ukalipue watu.
Ishia tu. Ishia tu. Achana na yeye. Ishia.
Hata una adabu.
Sasa sio unataka kulia na ni wewe ndio umemkosea? Sasa mrembo, utaenda na yeye home?
Mimi niende wapi na Al-Shabaab? Si ataenda kanilipue na huko.
Lakini sasa uko sure umekaa naye na hujawahi jua kitu yoyote?
Huyu sijui hadi ni nini alikuwa ananitolea koti. Huyu ndo kazi alikuja afanye huku. Mimi nikae na Al-Shabaab mimi, si atakuja kutulipua?
Okay, nikuulize, ulikuwa umesema kuna kitu amesema ati mlikuwa huku mkafungiwa nyumba na akaenda sijui.
Hiyo ni uongo. Kuna nyumba yenye imefungwa? Kwani nyumba imefungwa huko immediately alafu tu akaanza kuwa 800? Si inamaanisha ni kitu alikuwa anafanya.
Alikuwa amesema ati mlikuja akafungiwa nyumba mkaenda ushago ndo mkarudi 2 months. Ni ukweli hiyo? Hiyo ya kwenda ushago na kurudi ni
Hiyo ni ukweli. Mi nakaa na mtu kwa nyumba, kumbe ni Al-Shabaab.
Ngoja hapa nimuongeleshe.
Sasa mimi nitaanzia wapi kuambia babangu nilikuwa nakaa na Al-Shabaab?
Babako alikuwa anawajua?
Si anamjua.
Si anasema alimbuyia gari. Ni ukweli?
Si tutamrudishia kama hiyo ndo pesa alitoa huko. Si tunabeba, mzee anakalia gari hadi anampea blessings hakuna, kumbe ni za Al-Shabaab. Huyu aende huko akalipue watu wenye wamezoea.
Tena tuachane na Lex. Nani, chukua huyu msichana umpeleke hapo kwa gari tuende naye. Sawa. Twende tuongee na yeye pale kwa gari, sawa? Okay. Twende tu pale hivi tuongee kwanza. Sawa? Chukua hizi mics.